Hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano wa chama kimojawapo cha upinzani. Hili sikutaka kulisema, lakini limetuuma sana kama Watanzania. Unajua nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Nakwambia kwa vitu kama vitatu hivi, na ninasema kwa ufupisho, kwa summary. Vitu vikubwa vitatu. La kwanza, nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Vitu vitatu vinatambulisha nchi hii. Cha kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiingereza jina la nchi hii linaitwa The United Republic of Tanzania. Unapotembea passport yako, unanielewa, imeandikwa huyu ni raia wa The United Republic of Tanzania. Kokote anakoenda apewe ushirikiano. Jina la nchi linatambulisha nchi yetu. Mbili, bendera yetu inatambulisha nchi yetu. Unasema hiyo inayopepea hiyo ni nchi ambayo mimi ninatoka, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, cha tatu kinatutambulisha sisi kama nchi na taifa la watu. Sifanye mchezo mchezo hivi, ni wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa. Mungu ibariki. Hiyo uwe Makonde, uwe Msukuma, uwe Msegeju, uwe Mnyaturu, uwe Mnyamwezi, uwe Mkristu, uwe Muislamu, Mbahai, au kwa kweli si hatubagui hata mshirikina, hiyo nyimbo ni yetu sote wote, na ndio inatutambulisha kama taifa la watu, irrespective of our differences, be it religious, ideological, sijui political. Yani huo wimbo unatutambulisha sisi kama taifa bila kuzingatia utofauti wetu. Huo unasema hawa ni Watanzania. Kwa mfano, ukisema kwa Wakristo, ukisema sala ya Baba Yetu, hiyo haichakachuliwagi. Ni Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna siku hata unampenda baba yako kuliko baba wote ukasema baba yangu aliye duniani. Hakuna. Kwa waumini hakuna kitu unachakachua hata siku moja, na ukijaribu utapata tabu. Utaposema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hapo ukimaliza hauchomeki maneno mengine hapo. Wimbo wa taifa. Sasa juzi, jana sijui hapo juzi, naona wenzetu wamebadilisha maneno ya wimbo wa taifa, wameweka maneno ya chama chao. Najiuliza, mbona sie CCM tuna nyimbo nyingi nzuri? Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi, hiyo moja. Chama cha Mapinduzi Tanzania, ae chama. Ziko nyingi nyingi kweli, lakini tunaheshimu huu mmoja, hatuwezi kuunajisi kwa kuweka mambo binafsi. Huu wimbo tunamwomba Mungu abariki nchi hii ya Tanzania. Huu wimbo unatambulisha nchi yetu ulimwenguni, sambamba na nini? Jina la nchi yetu, bendera ya nchi yetu na wimbo huu. Ndio maana Taifa Stars tumefurahia kipindi kile wanakwenda AFCON, wanasimama hivi na sisi tukiimba wimbo wa taifa mikono yote inakwenda chini. Mungu ibariki Afrika, namna hiyo.
Na unapoimba wimbo ule ni sala ya wote. Sasa mimi sijui jamani, chama hiki mimi sijakielewa mpaka sasa hivi. Yaani najaribu kuvumilia kila saa, lakini chama hiki ni mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na kuambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana ya wameamua kupita barabara zote, wamepita pita pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, umenielewa, wanakwenda kuposa na vitu kama hivyo. Piteni moja bana we, wamepita zote. Wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama walikuwa wanaenda zigzaga huko wanahamia huko, zigzaga huko wanahamia huko, zigzaga huko wanahamia huko. Mimi nimekutana nao pale studio, wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema ai bwana, ndio hivyo. Ukishakuwa ndugu yako hasara unafanyaje sasa? Mfano unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo mwenyewe hawezi kufanya hilo, unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani, unanielewa? Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa, alafu akatieje, umeona sasa, mbona hawajatukamata sisi? Ala, nikasema kumbe mpango wao ilikuwa wakamatwe, au sio? Sasa hawajakamatwa, wanalalamika, mbona sasa hawajatukamata bwana, sisi ndio sisi bwana. Na wengine mafisi, si ndio? Hiki chama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero. Nidhamu, hasa nidhamu zero. Kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa. Halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Kweli kweli kabisa. Hivi kuna sheria nchi hii ambayo inasema usichukue mke wa kaka yako? Iko? Iko. Lakini si unajua ni shemeji yako, si ndio? Iko? Haiko. Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Si kama unanielewa vizuri? Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Mimi Watanzania naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai, mnatoka mbele mnasema mko sawa. Msomi yoyote wa sheria atanielewa nikisema iko maana kubwa kwenye legality na legitimacy. Na ufahamu wakati mwingine si kila kitu ulipata uhalali wa kisheria kitapata uhalali wa namna tumekubaliana kama jamii ya watu. Kwa viongozi kilicho kikubwa zaidi ni uhalali, legitimacy. Kwa viongozi tunaotoa dhamana, tunaopewa dhamana kuongoza na wananchi, kilicho maana zaidi ni legitimacy, uhalali.
Ukijifunga kwenye sheria ukasahau pia kwamba vinakwenda sambamba na uhalali, ni sawa na yule mbuni aliyedumbukiza kichwa kwenye mchanga akiamini amejificha na mwili wote huko nje. Ni bahati mbaya sana. Narudia tena, ukiwa na ndugu yako hasara, omba kwa Mungu isitokee. Hizi ndio sehemu ya hasara hizo. Ni kweli demokrasia ni nzuri, tunaipenda. Mimi ningetamani sana msajili wa vyama vya siasa azungumze lugha ya kueleweka zaidi, kwa sababu kama sisi tukikosea na tukaambiwe, na wenzetu wakikosea na wakaambiwe. Wimbo wa taifa, halafu unatoka kwa jeuri unasema hebu watuambie sheria iliyovunjwa. Ndugu wanahabari, hili mtufikishie kwa Watanzania, limetuuma sana. Wimbo huu si wa CCM, wimbo huu si wa Mbowe na wenzake. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya vita, tunaimba wimbo huu. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya mapigano. Huu wimbo ndio huwa kiunganishi chetu kimaombi kati ya taifa hili na Mungu wa mbinguni. Hii corona, si uenda kusali sisi, tukwenda kusali hapa siku tatu, tunaomba Mungu atuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini wewe Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo mnachakachua wimbo, unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii. Unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi nishasema, ndugu yako hasara unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie na ambadilishe mwenyewe, kwa sababu kwa kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hichi ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake, chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika, kubwa zile zile za msingi zinafahamika, hatuna haja ya kuzieleza hapa leo na tusipoteze muda mkubwa. Jambo la pili ambalo ni mwendelezo wanafanya hao jamaa,